Wapenzi watazamaji, wasikilizaji wa Bongo Feed News. Kuna taarifa inayoendelea kwenye mitandao kuhusiana na kauli kubwa ya Donald Trump kuhusiana na vita vya nyuklia ambavyo amevitangaza kati yake pamoja na Putin ama Urusi. Hali halisi ni kama vile Donald Trump hajui ni kitu gani anafanya ama ni kitu gani ama ni wapi anataka kuipeleka taifa lake la Marekani. Sasa wengi wakati wa kampeni waliamini Donald Trump angekuwa ni rais ambaye angeleta amani pale nchini Marekani, lakini baada ya kumchagua mambo yamekuwa ni tofauti sana. Sasa ni kama vile Donald Trump anataka kuingiza sasa Marekani katika vita vya nyuklia. Ukumbuke kwamba Dmitry huyu ni kiongozi wa pale nchini Urusi katika baraza la usalama ambaye aliwahi kuwa pia kuwa rais wa Urusi. Aliweza kuweka mambo hadharani kwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba Urusi wako tayari na kwa ajili ya kupambana pamoja na Marekani, na wamesema kwamba kutoka katika ardhi ya Urusi kufika mpaka Marekani hakuna umbali sana, na walisema kwamba Donald Trump anataka kuipeleka Marekani katika vita vya moja kwa moja na Urusi, na Urusi haitosita kuishambulia moja kwa moja Marekani. Sasa ukiachilia mbali Putin ambaye ni rais wa Urusi ameweza kuzalisha makombora ya makubwa ya ballistics ambayo ya kwenda bara hadi bara, ambapo majuzi ameweza kukabidhi kwa jeshi akisema wako tayari kupambana na nchi yoyote atakayopeleka silaha pale nchini Ukraine, akimaanisha mataifa ya Ulaya kama Uingereza, Ujerumani pamoja na Marekani. Ikiwa watapeleka silaha zao Ukraine, basi makombora yake ambayo tayari amekwisha kuyazalisha basi yatafika katika ardhi zao. Na kauli ya Dmitry kwamba wako tayari sasa kupambana na Marekani iwapo mambo yatakuwa ni vinginevyo, imemfanya Donald Trump kutangaza na kuweka wazi kwamba nyambizi mbili zikae katika nyambizi mbili za nyuklia zikae tayari kwa ajili ya vita vya kinyuklia. Sasa ukweli uko hivi. Donald Trump ni mtu ambaye anafanya maamuzi ambaye haelewi ni kitu gani anafanya na hajui ni kitu gani kinaweza kutokea hapo baadaye baada ya maamuzi yake. Ukweli ni kwamba ikumbukwe Elon Musk alishasema kwamba Marekani kama itaingia kwenye vita na taifa lolote kubwa haitoweza kupambana kwa sababu Marekani silaha zake nyingi ni za kizamani, tofauti na mataifa mengi yamejikita katika kutengeneza silaha nyingi na mpya, tofauti na ilivyokuwa kwa Marekani. Na hii ni kwa sababu ya system ya Marekani, wao walisha jiona tayari ni wakubwa katika dunia, kwa hiyo walikuwa wao wakipambana wengine wasitengeneze silaha, sio wao kutengeneza silaha mpya. Ndio tatizo lililokuja kwa taifa la Marekani. Sasa hii vita ama mgongano mkubwa unaotokea kati ya Marekani pamoja na Urusi ni kwamba ingekuwa ni nchi taifa dogo, ni kwamba Marekani ingekuwa imeshaingia kwenye hii vita, lakini shughuli ni nzito kwa sababu Urusi ameshakuwa ni taifa kubwa kuzidi Marekani. Sasa kupeleka nyambizi, hili ni tishio ambayo Donald Trump ameamua kulifanya tu kutishia, lakini uwezo wa kuisogelea ama kutaka kupambana na Urusi, hilo swala haliwezi kutokea na halitowahi kuja kutokea, kwa sababu Marekani hatokubaliana na hilo, kwa sababu anajua ni kitu gani kitatokea kama akijaribu kupambana direct moja kwa moja na Urusi. Kitakachotokea ni kwamba Marekani atapata shida kubwa sana, kwa sababu mifumo yake ya anga yote ilishatestiwa na Urusi, yani mifumo yake ya THAAD zote hizo ambazo aliwahi kupeleka pale Ukraine, aliwahi kupeleka na Israel, yote ilisha testiwa na haina nguvu kwa makombora ya Urusi wala makombora ya Iran. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe alishawahi makombora yao alishawahi kutest mifumo ya Urusi, lakini haikuweza kufanikiwa kupenya kuingia pale Moscow. Kwa hiyo wanajua ni kitu gani kitatokea, kwamba watapata shida kubwa sana ya kutembezewa kichapo kikali na Urusi iwapo tu wataamua kufanya vita vya moja kwa moja.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo haliwezi kutokea kwa sababu Donald Trump pamoja na kukurupuka kwake hilo analijua, na baadhi ya viongozi wanaomsimamia, kwa sababu si maamuzi yake. Kuna watu wenye nguvu za kizayuni ndani ya Marekani ambapo wanatoa maagizo kwa Donald Trump. Kwa hiyo wanafahamu ni kitu gani kitatokea, na kwa hilo swala hawawezi kukubali. Kuhusiana na vita hivi vya nyuklia haviwezi kutokea. Huu ndio ukweli kwa Marekani pamoja na Urusi. Labda inaweza kutokea kwa Urusi na Ulaya, lakini si kwa Urusi na Marekani, kwa sababu Marekani hataki aumie wala ardhi yake pate shida yoyote ya kushambuliwa kutoka sehemu yoyote ile duniani. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la kushambuliwa moja kwa moja, Marekani huwa hataki na huwa lazima ajiweke pembeni, isipokuwa labda kwa Ulaya pengine kama wao inaweza kuwa rahisi kwa sababu ya misimamo yao ambayo na yenyewe pia imekuwa haieleweki, ingawa kwa sasa wamekuwa kama na utulivu fulani, kwa sababu wamekuwa wakishambuliwa mbali na vurugu zinazoendelea Ukraine kutokea Urusi, bali pia kutoka na Marekani.